Yamesemwa mengi. Yamesemwa mengi kweli kweli, lakini kikubwa, Mheshimiwa Rais, niko salama, nina siha njema kama ambavyo mnaniona. Nataka nitumie nafasi Mheshimiwa Rais kuwaomba Watanzania wenzangu, matumizi ya mitandao. Mitandao ni chombo kizuri, lakini matumizi yake, nawaomba sana Watanzania wenzangu tujitahidi kutumia mitandao vizuri kwa ajili ya maendeleo ya mama Tanzania. Unajua, ukisema huyu mzee huyu walisema amekata moto, wengine wanaweka picha yangu tena ile portrait wanaweka na mshumaa unawaka. Lakini Mheshimiwa Rais, sisi viongozi pia ni binadamu.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Kama unafuatilia vyombo vya habari na mitandao mbalimbali ya kijamii, moja kati ya habari kubwa wiki hii ni kuhusiana na kile ambacho kimejiri baada ya Dr. Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kujitokeza hadharani baada ya kama mwezi mmoja hivi kupita, watu wakihoji kwenye mitandao ya kijamii na maeneo mbalimbali ya kwamba yuko wapi, huku wengine wakienda mbali zaidi na kumzushia taarifa ambazo si sahihi, ikiwemo taarifa ya kwamba amefariki dunia. Na baadaye Dr. Mpango Jumapili ya jana akaonekana kanisani pale Dodoma, ambapo yeye mwenyewe alionekana kusikitishwa na kile ambacho alikuwa akikiona kikisambazwa, na akawathibitishia Watanzania kwamba yeye ni mzima wa afya, hajafariki na wala yeye sio mzuka. Na nanukuu kile ambacho alikisema, anasema asanteni sana kwa kuniombea, yamesemwa mengi, lakini wengine bado wanasema mimi ni mzuka, lakini nawakumbusha mnaopenda kusoma Biblia ya kwamba Zaburi ya 118 aya ya 17 inasema sitokufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana. Kwa hiyo mkae na amani, nipo salama. Nilikwenda nje kufanya shughuli kwa mwezi mmoja na sijapungua hata kidogo. Dr. Mpango akaendelea kusema ya kwamba kwa hiyo wale ambao kwenye baadhi ya mitandao, anasema mitandao mizuri, lakini baadhi ya watu wanaitumia visivyo. Naona kilio cha babu pale, jinsi ambavyo ameumia kwa taarifa ambazo mlikuwa mkizisema. Kwa hiyo wale waliokuwa wanatuma picha yangu na mshumaa pembeni, wengine wanasema mzee amekata moto. Bado kabisa, kazi ambayo Mungu alinituma kufanya sijaimaliza, na wakati utakapofika nitarejea kwa muumba wangu, alisisitiza Dr. Philip Mpango, akiuthibitishia umma wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla kwamba yeye ni mzima wa afya na kwamba ukimya wake ulichangiwa na safari yake nje ya nchi ambako alikwenda kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kiserikali ambazo hata hivyo hakuzitaja. Sasa baada ya kile ambacho Mheshimiwa Dr. Mpango alikisema mbele ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Dodoma, baadaye kupitia ukurasa wa X zamani Twitter, Waziri wa Habari, Teknolojia ya Habari na Mawasiliano Nape Moses Nnauye aliweka video ya Dr. Mpango na akaambatanisha na caption iliyosomeka na nukuu, pole sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumekusikia. Kwa kuwa tuna sheria zinazoelekeza mitandao itumike vizuri na kwa kuwa tuna taasisi na watu wa kusimamia sheria hizi bila kuathiri uhuru wa watu, tutachukua hatua. Aliandika hii tutachukua hatua kwa herufi kubwa. Tutachukua hatua kutokomeza matumizi haya mabaya ya mtandao. Naamini wote watatuelewa. Nimeelekeza vyombo vyote vinavyohusika kuchukua hatua za mfano ili tujenge jamii inayoheshimu uhuru wa kila mtu. Uhuru wowote unapoingilia uhuru wa mwingine ni uvunjaji wa sheria, na hatuwezi kujenga jamii inayoona hilo jambo ni la kawaida. Alimalizia kuandika Nape Nnauye kwenye ukurasa wake wa X, na baadaye post hiyo ikafuatiwa na comment, reply na quotation mbalimbali, watu wakiwa wanachangia mjadala, wengine wakipongeza kile alichokiandika Nape, huku wengine wakionekana kukosoa. Na Waziri Nape, kama inavyozoeleka ya kwamba mara kadhaa amekuwa ni mtu ambaye kama ataandikiwa kitu kikamkera ama kitahitaji ufafanuzi, amekuwa akijibu bila kusita, na alifanya hivyo pia kwenye posti. Wengi walikuwa wanaandika na alionekana kuwajibu. Sasa nitakupitisha kwenye reply kadhaa ambazo alizifanya Waziri Nape. Mmoja aliandika, anaitwa Duodai, aliandika, kaka, mbona unapenda sana vitisho? Na Waziri Nape akamjibu, sitishi, nimeelekeza tulinde uhuru wa watu. Lakini reply nyingine ambayo Waziri Nape Ijibu ilikuwa kutoka kwa Tito Magoti. Tito Magoti yeye alikuwa amekoti iposti ya Nape na akaandika, Mheshimiwa Nape, makamu wa rais kutoonekana mwezi mzima sio kawaida. Ilikuwa muhimu watu wahoji. Ukimya wenu labda mlifichwa kama JPM alipogua, ulitengeneza hoja zaidi. Hilo biti la tutachukua hatua ni afterthought, ni matumizi mabaya ya hatua. Liache lipite, acha vitisho. Pole kwa mheshimiwa makamu wa rais, aliandika Tito Magoti. Na baadaye Nape akamjibu Tito, hakuna anayepinga kuhoji hata kidogo, ni haki ya kuhoji, lakini sio kuzusha kifo alafu eti mnataka kutetea hayo. Hilo hapana. Ikiwa haijakukuta hawezi jua, ndio maana ni rahisi kutetea watu wanamtangazia mtu kifo, achilia mbali kiongozi. Akajibu Mheshimiwa Nape Nnauye akimjibu Tito Magoti kuhusiana na hilo. Lakini Tito hakuishia hapo tu, akakoti tena akasema, Mheshimiwa Waziri, sioni lazima kuwatishia watu waliokuwa wanamtafuta kiongozi wao. Kigugumizi chenu na kutotoa taarifa kiliruhusu dhana kadhaa ya kwamba anaumwa na kadhalika zisambae zaidi. Vinginevyo rifaa ushtakiwe kwa kutotimiza wajibu wako kwa kutaarifu umma alipo makamu wa rais kwa mwezi mzima. Tito anaandika na Waziri Nape akamjibu, acha kupotosha Tito na kuheshimu. Kujitia ujinga kutaka kuhalalisha watu kuzusha kifo kwa mtu kisa hawana taarifa ya wapi yupo. Hapana, huwa sitishi nawe wajua, nikisema na for sure hatua tutachukua na zitakuwa za mfano. Anasisitiza Nape ya kwamba huwa hatishii anaposema, anakuwa anamaanisha kwamba atachukua hatua na wala hatoishia kwenye vitisho. Hicho ni kitu ambacho alireply Waziri Nape kwenye posti ya Tito. Mbunge Elibariki Kingu akasema, Tito, kuna huyo profesa wenu wa KCMC kuwa Dr. Mpango amekufa, hicho ndio mnataka kiwe mfumo wa maisha? Hii chuki mbona kubwa sana, anahoji. Sawa, naendelea kupitia kwenye reply mbalimbali ambazo Waziri Nape alizifanya kwenye posti hiyo ambayo ameiweka, kwa sababu watu wengi mbalimbali walionekana kuposti. Jasusi Chahali kupitia ukurasa wake wa Twitter alikoti pia kile ambacho amekiandika Waziri Nape. Akaandika, mheshimiwa aliyezusha kifo cha makamu anafahamika. Alifanya hivyo kwa Instagram na hii si mara yake ya kwanza. Oktoba 2020 alimzushia kifo Dr. Mpango akiwa waziri, na kila siku anawazushia tuhuma viongozi mbalimbali including tuhuma za mauaji. Ni vyema mkianza naye. Na Waziri Nape akamjibu Jasusi Chahali, Evariste Chahali, ya kwamba vyombo vipo, naamini vitatimiza wajibu wao. Tuweke mfano mzuri wa usimamizi wa sheria tulizojiwekea wenyewe ili tu wema jamii ya kistaarabu. Akaendelea Chahali kuandika, naendelea, wakati mwaka 2023 inaelekea ukingoni, naweza kutamka bila shaka kuwa mmoja wa mawaziri ambaye kwangu ameonyesha pande zote mbili za uongozi, yani kwa upande mmoja tu utumishi kwa umma na upande mwingine utu, ni Mheshimiwa Nape Moses Nnauye. Kwa hakika ni mtu na nusu. Na Waziri Nape akaonekana kumshukuru. Natafuta pia reply nyingine ambazo Waziri Nape alizijibu. Huyu anaitwa Pambelinda. Yeye anaandika, Mheshimiwa Nape Nnauye, ikiwa unaamini utawala bora ni ule unaofuata katiba ya nchi, basi ni vyema kuwa na usawa katika jambo hili. Serikali ndio imefungua huo mlango wa wananchi kumuulizia makamu wa rais. Wananchi hawana haki ya kujua makamu wao wa rais yuko wapi? Nape anasema acha kurupuka, hakuna aliyezuia kuuliza, wana haki ya kuuliza, lakini hakuna mwenye haki ya kumzushia mtu kifo. Hilo hapana. Pam Belinda anasema sijakurupuka dhu. Hao nawazungumzia na wananchi wamehoji kwa muda mrefu wakakosa uvumilivu, na hayo ndio matokeo yake, na pia wanakumbuka ya JPM. Kwa nini wewe usione kuwa upande wa ofisi ya makamu wa rais palikuwa na tatizo la ucheleweshaji wa taarifa? Anahoji Pam Belinda. Lakini hapa Waziri Nape hakuendelea na mjadala. Mwingine ambaye aliandika ni Jebra Kambole, mwanasheria maarufu nchini Tanzania. Alikot pia posti ya Nape akaandika, ukisema amekufa na hajafa na akaja public kama hivi, aliyesema si ndio credibility yake inashuka, anaonekana ni mwongo. Au ukisema bado au ukisema ndo anakufa. Misinformation zinajibiwa kwa proper information, sio pingu. Sasa mtafunga wangapi? Anamuuliza Waziri Nape, na Waziri Nape anamjibu Jebra. Anaandika, Jebra, siku mtu akizusha jambo likachukua uhai wa mwingine ndio utajua ukubwa wa jambo hili, au umeamua kujitoa fahamu? Ngoja tutoe mfano halafu mtamuuliza muhusika. Na reply hii inajibiwa na mtu mmoja alitumia jina la ASMJ kwenye mtandao wa X, zamani Twitter. Anasema, sasa kakaangu Nape umekurupuka. Ulikuwa wapi muda wote kutoa taarifa kwa wakati watu walipohoji mitandaoni? Si ulipaswa kutoa taarifa sahihi? Unasubiri mpaka makamu amejitokeza na kuongea. Kauli yako ina loopholes nyingi sana, hata mjinga atakushinda kwa hoja.
Na Waziri Nape anasema hamna shida kushinda na kushindwa, vyote ni matokeo, ni vizuri kuyapokea, kwa hiyo hamna shida kabisa. Na anaweka emoji ya kucheka Waziri Nape Moses Nnauye. Naendelea kucheki na reply. Jebra akarudi akaandika, uzuri kosa hilo ni bailable na lina dhamana, kwa hiyo hata ukitaka kutoa mfano atapelekwa mahakamani, atapewa dhamana na kesi itaendelea na atapewa fursa ya kujitetea na mahakama ndio itapima ujinai wa jambo, kwa hiyo wewe sio wa kutoa mfano. Nape akasema kumbe umeshaanza maandalizi, basi vizuri. Jebra akamjibu, sisi huwa hatujiandai, tuko full charge toka kipindi cha jiwe, muda wowote kunapokuwa na uminywaji wa taarifa kwa raia kwa namna yote ile, sisi ndio tunachomoza. Nape akamjibu Jebra kwamba basi karibu sana kaka, tutatoa taarifa mimi na wewe kwa umma mwisho wa game. Na Jebra akasema sawa, tukutane mahakama yote ndani ya, au nje ya nchi au hata mahakama za Mtama. Mtama ni jimbo ambalo Waziri Nape ni mbunge pia wa jimbo hilo kule mkoani Lindi. Nape anajibu, dogo bana, ukishaonja unakuwa sio yule mdogo wangu nilimjua. Bahati nzuri nami nimeanza kusomea sheria. Na Jebra anasema mimi niliacha kuonja, kama wewe unaendelea sawa, lakini jitahidi kusoma sasa kuepuka sapu za hapa na pale. Ukiwa na maswali ya shule namba yangu ni ile ile. Nape anasema dunia itakuwa imeisha ukiacha, yani kwa maana ukiacha kuonja kile ambacho hakitajwi ni kitu gani. Na Nape anaendelea kusema sapu ni jambo la kawaida chuoni, labda kama haukupita chuo, lakini nenda kachungulie AS zilizo nazo urudi nazo hapa dogo. Na mjadala ukaisha hivyo kwa Nape kuandika hivyo, lakini inaonekana ni mjadala ambao wanaendelea kuchangia huku pia wakitaniana kwa utani wa hapa na pale bila kuonesha kwamba kuna mtu amepanic kati yao. Ni post kama nilivyokufahamisha pale awali ambayo ilipata reply nyingi na comments nyingi, na zipo ambazo Waziri Nape alizijibu na nyingine hakuzijibu zote kwa sababu zilikuwa ni nyingi sana, lakini zipo ambazo alizijibu na nimejaribu kukupitisha kwenye kadhaa ambazo Waziri Nape alizijibu. Lakini kubwa hasa mjadala ulikuwa huo, na ni mjadala ambao umekuwa ukiendelea pia. Wengine walienda wakatweet kwenye akaunti zao wakaendelea na huo mjadala, na zipo tweets ambazo Waziri Nape pia kaja na kureply na kadhalika. Hicho ni kitu ambacho nilitaka nikufahamishe kupitia Ayo TV na Millard Ayo siku ya leo. Naitwa Bakari Chijumba. Kwa lolote kubwa ambalo linaendelea sehemu mbalimbali, kazi yetu sisi ni kukufikishia ili kama ulipitwa kuliona basi upate kujua kinachoendelea.